Hii program kwetu ni muhimu sana kwa sababu ni program ambayo inafundisha watu masuala ya uongozi, na kama unavyojua kwenye shughuli yoyote ile, iwe ni shughuli ya biashara, iwe ni anything you want to do, uongozi ni kitu muhimu sana. Na KCB kama KCB ni benki au taasisi ambayo imewekeza kwa kiwango kikubwa sana kwenye uongozi. Kama una kumbukumbu nzuri utagundua kwamba KCB kwa mfano upande wa Kenya tuna mpaka chuo kinaitwa Karen Leadership Center. Kazi yake ni kutrain leaders. Na leaders au viongozi, kama unavyoona Uongozi Institute iliyoko pale Masaki, kazi ni kuwatrain watu namna ya kuongoza wenzao na kupanua biashara. Sasa sisi tumeliweka hilo mbele, ndio sababu tumeweza kuleta washiriki waje kwenye hii program ambayo ni muhimu sana.
Na kwa upande wa KCB mna washiriki wangapi ambao leo hii wanafunzwa?
Kwa leo tuna mshiriki mmoja ambaye ni Antonia, tuko naye hapa na tunaendelea kufikiria kwamba kwenye raundi zijazo tutaendelea kuweka wengine. Lakini pia tumeweka kipaumbele kwenye gender zaidi. Tunahitaji tuone tumepata viongozi wengi hasa kutoka upande wa kina mama. Na ndio sababu mwaka huu tumeanza na Antonia, na nafikiri kama tutaingia mwakani tena tutaleta mwingine. Tunataka tuweke kina mama kwenye uongozi sababu tumeona faida zake. Na kwa hiyo tupo tumeanza na huyu mmoja, lakini mwakani pia kwenye hii raundi inayokuja tutaendelea kuweka wengine.
Ushauri wako ni upi sasa kwa awamu ijayo watakaokuja kwenye kufanya?
Nafikiri kama ulivyosikia, uongozi ni kama art. Uongozi si kitu ambacho unasema labda ni kama moja jumlisha moja ni mbili. Ni unaenda kuongoza watu. Nafikiri hata nyie huko mliko mna viongozi. Uongozi unahitaji mtu ambaye ana skills za kudili na watu, lakini vile vile mtu mwenye kitu tunaita integrity. Asiwe mtu ambaye, kwa mfano huwezi ukawa kiongozi unalidi watu, wewe unadokoa dokoa alafu unawaambia watu sitaki udokozi. Umeona hilo? Kwa sababu wenzako, au na wewe kiongozi unawaambia wenzako wahini kazini wakati wewe unakuja saa 5. Kwa hiyo kuna hivyo vitu ambavyo tunataka tuone viongozi wetu wakiwa navyo, na tunataka tuwafundishe kwenye program kama hizi wapitie. Sio lazima hata wakawe ma MD, lakini hapo hapo walipo sasa hivi, kwa mfano huyu tuliyemweka sasa hivi tayari ni member wa management, ana watu wengi wako chini yake. Na kwa hiyo tunawaomba na tunaendelea kuwasisitiza kwamba watakapokuwa wamemaliza hii training waendelee na kazi hiyo. Na kwa hiyo hiyo ndio mambo muhimu tunaotaka wajifunze na waendelee kujifunza na wafundishe wenzao. Akitoka mmoja huyu akiingia kwenye management yetu, experience aliyoipata huku anashare na management, na ndivyo tutakavyokwenda. Sio lazima labda tuweze kuleta wote, lakini kila tunavyowekeza mmoja au wawili, basi tunaona faida zake.
Nafasi kama hii imenipa na imenifunza jinsi ya kuwaelewa wafanyabiashara na jinsi vile vile, kwa sababu nafasi yangu ni kwa ajili ya kuwashauri benki jinsi ya kufuata sheria, lakini sasa so tunaweka sheria mbele, lakini tunafuata sheria, lakini vile vile tunawasaidia wateja wetu katika mfumo ambao ni rahisi na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba wateja wetu tunawafanya nini, kwa sababu ukishajifunza kuhusu mambo ya biashara na kuwa kiongozi, unajifunza vile vile utawahudumia vipi wateja wako sawa sawa. Lakini sio upande wa wateja tu, lakini vile vile je, una watu chini yako kama kiongozi alivyoongea. Hao watu unawa treat vipi, unawa approach vipi, unawapa nafasi gani wapate kukua. Kwa hivi vitu vyote tunajifunza, na hivi vyote taratibu kwa taratibu tunaanza kuona tunavitekeleza na tunavitekelezaje. Tunaanza labda na kwangu, lakini then unashauri labda uongozi wote, je, hivi vitu tunawezaje tukavitumia kama benki kuweza kuvitumia, yani kuapply kwa watu wote ndani ya benki. Kwa hiyo kiufupi tu ndio hivyo.